Wafuasi wa Azimio kutoka kaunti ya Kakamega wamekabiliana na polisi mapema leo kufuatia maandamano ambayo yameshuhudiwa nchini. Hebu tupate picha kutoka Kakamega.
Tumejitokeza asubuhi kwa maandamano kulingana na wito wa baba vile alivyosema, Wakenya tunaumia na hata sisi wenyewe tunaona tunaumia, tutoke maandamano tarehe 20. Maandamano yetu ni ya amani, lakini tumefika town tunaanza maandamano, polisi wanatuzuia na kuturushia tear gas. So tunashindwa. Maandamano iko ndani ya katiba, wao ni kutulinda. Hiyo tear gas na mshahara ambao wanapata ni ushuru wetu. Kwa nini wanatuzuia? Hata ndio hao mnaona wanakuja, lakini sisi hatuogopi.
Kwa hivyo sisi nia na madhumuni yetu ya kuandamana siku ya leo ni kuonyesha Wakenya wengine, kuonyesha kwamba sisi kama Wakenya wengine pia tunaumia katika hii serikali ya Ruto. Kwa hivyo sisi tumefuata wajibu ya baba wetu Raila Amolo Odinga, vile anasema tuandamane, lazima tuandamane, na akisema tuandamane hata kesho bado sisi tunaendelea.
Mimi mliona jana nilisema ya kwamba leo tutaandamana, na sisi maandamano yetu ni ya amani. Kufikia saa hizi hakuna mtu mmoja wetu ambaye ameumia, kwa sababu sisi tulikuja na amani, na sisi tunataka kusikilizwa. Tunataka kusikilizwa kwa sababu matakwa ambayo yanatushtumu sisi kama vijana hayajafikiwa. Na vile kiongozi wetu, rais wa watu Raila Amolo Odinga aliposema tuandamane, sisi hatuna budi. Sisi Raila alisema leo ni holiday, na sisi tunajua leo ni holiday.
Aliyekuwa spika wa bunge la kaunti ya Nakuru ambaye pia ni mwenyekiti wa